Mzazi ondoka,
Upeleke chakula sasa.
taaluma iwe bora. Risala ya wanafunzi kuhusu umuhimu wa chakula shuleni, tarehe 7 mwezi wa 10 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, sisi wanafunzi wa shule mbalimbali za tarafa ya Girango tunakukaribisha kwa mikono miwili na mioyo yenye furaha katika tukio hili umuhimu la uzinduzi wa kampeni za utoaji wa chakula shuleni. Tunashukuru kwa kupata nafasi hii adimu ya kutoa risala yetu mbele yako, risala inayogusa maisha yetu ya kila siku kama wanafunzi juu ya umuhimu wa chakula shuleni. Ni ukweli usiopingika kuwa mwanafunzi mwenye njaa hawezi kujifunza vizuri. Kwa miaka mingi, baadhi ya shule zetu zimekuwa zikikabiliana na changamoto ya utoro, kuchoka mapema na kushuka kwa ufaulu. Yote haya yakihusishwa na ukosefu wa chakula shuleni. Lakini tunapoanza utekelezaji wa utoaji wa chakula cha mchana, tunauona mwanga mpya wa matumaini kwa wanafunzi wote wa tarafa ya Girango. Chakula shuleni kinatuletea manufaa mengi. Huongeza umakini na uwezo wa kujifunza. Mwanafunzi anayekula vizuri anakuwa makini darasani. Huongeza mahudhurio. Wanafunzi wengi wanapenda kuja shule wakijua watapata mlo wa mchana. Chakula ni nguzo ya elimu bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua jitihada kubwa zinazofanywa na serikali kupitia ofisi yako, viongozi wa halmashauri, walimu, wazazi na wadau wote katika kuhakikisha mpango huu unafanikiwa. Tutalinda na kuthamini mpango huu wa chakula shuleni. Tutahudhuria shule kwa bidii. Tutajifunza kwa ari, nidhamu na kujitunza. Tutakuwa mabalozi wa lishe bora katika shule na jamii zetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tarafa ya Girango ina jumla ya kata 7 ambazo ni Kitembe, Roche, Ikoma, Bukwe, Koryo, Goribe na Mirare. Tarafa ya Girango ina jumla ya shule 52 ambapo shule 39 ni za msingi na shule 13 ni za sekondari. Kati ya shule 39 za msingi, shule 35 ni za serikali na shule 4 ni za binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la kampeni hii ni kuhakikisha wanafunzi wote wa shule za msingi na sekondari ndani ya tarafa ya Girango wanapata chakula wakiwa shuleni. Tunatambua kwamba mwanafunzi anayesoma akiwa na njaa hupoteza umakini, uwezo wa kuelewa na motisha ya kujifunza. Hivyo, kutoa chakula shuleni ni hatua muhimu ya kuinua kiwango cha elimu, afya na maendeleo ya watoto wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kampeni hii, baadhi ya shule katika tarafa yetu zilikuwa hazina utaratibu wa utoaji wa chakula. Wanafunzi walikuwa wakitembea umbali mrefu asubuhi bila kifungua kinywa na wengine kurejea nyumbani mchana wakiwa njaa. Hali hii ilisababisha kutohudhuria kwa wakati, uvivu darasani, kupungua kwa ufaulu na kuongezeka kwa utoro. Hadi sasa jumla ya wanafunzi 14,803 kati ya wanafunzi 31,885 wa shule za msingi na sekondari, sawa na asilimia 46 ndio wanapata chakula cha mchana wawapo shuleni. Kupitia kampeni hii tunatarajia kupata matokeo yafuatayo: kuongezeka kwa ushiriki wa wanafunzi darasani; 2, kuimarika kwa ufaulu katika mitihani ya kitaifa; 3, kuboresha afya na ukuaji wa mwili na akili kwa wanafunzi; 4, kuongeza ushirikiano kati ya wazazi, jamii na shule katika kutunza lishe bora; na 5 ni kuwa mfano wa kuigwa kwa tarafa nyingine katika halmashauri ya Rorya. Ikiwepo kila shule imeunda kamati za chakula ikijumuisha wazazi na walimu, lakini pia Kila kata na kijiji kuwa na kamati za usimamizi wa chakula cha mchana, na hii namba 2 leo utakwenda kuizindua rasmi na kutoa maelekezo rasmi. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwako kwa moyo wa kizalendo na uongozi wa mfano unaoendelea kuonyesha katika kuinua sekta ya elimu ndani ya wilaya ya Rorya. Tunashukuru pia uongozi wa halmashauri, wadau wa elimu, walimu, wazazi na wanafunzi wote kwa ushirikiano wao katika kufanikisha hatua hii. Tunatoa wito kwa wazazi wote, viongozi wa kijamii na wadau wa maendeleo kuunga mkono kampeni hii. Chakula shuleni si anasa, ni uwekezaji wa moja kwa moja katika elimu bora na mustakabali wa taifa letu. Kwa niaba ya walimu, wanafunzi, wananchi na viongozi wote wa tarafa ya Girango, tunakukaribisha rasmi uzindue kampeni hii ya utoaji wa chakula shuleni. Tunaahidi kutekeleza maelekezo yote tutakayoyatoa, tukilenga kuhakikisha kila mwanafunzi anapata lishe bora na elimu yenye ubora unaotakiwa.
Mpango huu ni wa serikali. Maelekezo yalishatolewa, wanafunzi wote wa shule za msingi na sekondari wapate chakula shuleni. Nimefurahi leo kamati ziko hapa mbalimbali, wakuu wa shule, wenye viti wa kamati za shule, wenye viti wa bodi, walimu, wenye viti wa vijiji na vitongoji. Serikali iliamua watoto hawa wapate chakula kwenye mazingira ya shuleni kwa sababu wengi wao hawapati chakula majumbani. Kwa jinsi ratiba zilivyo kwenye majumba yetu mengi, watoto hawa hawapati chakula, na ratiba yetu ilivyo, watoto hawa wakienda majumbani wanakuta familia bado hazijaandaa mlo wa mchana, wanaenda wakiwa wana njaa na wanarudi wakiwa wana njaa. Na mimi pia nimepata nafasi ya kuwaona njiani nikiwa nazunguka kwenye wilaya yetu, unakutana na watoto saa 6:30 wanaenda nyumbani, saa 7:30 wanarudi shuleni. Ukiwauliza umepata chakula nyumbani, anasema sijapata chakula nyumbani, mama hayupo. Sasa wanafunzi wapate chakula shuleni walau mlo mmoja, kwa kuanzia mlo mmoja, ili ule muda ambao wanautumia kwenda nyumbani watumie kupata chakula. Manufaa ya kutoa chakula shuleni kwa wanafunzi ni mengi. Matamanio yenu, ukitaka kuwa kama askari lazima ufanye nini? Lazima usome, na sio kusoma tu, lazima ufaulu nini? Lazima ufaulu mitihani. Kwa hiyo kama ulikuwa una wanafunzi 100, wanafunzi 97 ambao wana ndoto za kuwa askari, umewarahisishia kwenda kuwa nani? Kwenda kuwa askari. Huwezi kuwa askari kama utafeli mtihani wa darasa la 7. Huwezi kuwa askari kama utafeli mtihani wa form 4.
Kwa majina naitwa Esther Kevin Oliech. Mwanzoni kwa shule ya Kiaembwe tulihangaika sana kwa sababu wazazi walijitahidi na kufanya watoto wao waweze kupata chakula ambacho kilikuwa ni kinywaji ambacho ni uji shuleni. Lakini baada ya hapo tukaona sio vizuri kwa sababu ya majukumu tulionayo nyumbani na kazi zetu katika tarafa yetu. Mtoto anatoka shule saa 6:30 anafika nyumbani anakuta mzazi ndo unatoka shamba, na mtoto akifika pale shamba inabidi afike na kunywa maji na kurudi shule. Kwa hiyo hilo tuliona halifai kwa watoto wetu wa Kiaembwe, tukaikabidi washawishi wazazi waweze kutoa chakula shuleni ili watoto waweze kula chakula. Kiukweli taaluma ya Kiaembwe imekuwa nzuri sana, na baada ya taaluma hiyo kuwa nzuri, Shule ya Kiaembwe imekuwa ya kwanza kimitihani ya darasa la 4, japo darasa la 7 hawajafikia, watafikia mwakani. Lakini kiukweli taaluma ya Kiaembwe imekuwa vizuri na ufaulu wao umekuwa vizuri. Watoto ni taifa la kesho, na kama ni taifa la kesho, usimnyime mtoto chakula ili apeleke shule na aweze kula shuleni. Wazazi wenzangu, mjitahidi kutoa kilichoahidiwa na walimu ili watoto waweze kula shuleni.
Naitwa Deus Anton, mimi ni aposto. Jamani, mimi nitoe pongezi kwa mkuu wangu wa wilaya kwa jitihada hii kubwa ambayo unaifanya, na kwa kupitia jitihada zako najua hata Kitembe tutafanikiwa.
Amen.
Kwa maana na sisi hatulali, tunafanya jitihada, tunatafuta njia ni wapi tunapokwama ili tuweze kusonga mbele kama wenzetu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu viongozi wetu wakuu wanapotuelekeza katika njia hiyo, sio kwamba wanakurupuka, hapana. Wamekwisha hakiki, wakaona ya kwamba inaenda. Kwa hivyo kutokana na hilo, na sisi hapa Kitembe nasi tulishaanza, ndio maana pale tukajenga mpaka na jiko. Kwa hivyo ni kazi ambayo ilikuwa inaendelea.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Rorya Daktari Khalfan Haule kwa moyo wake wa kukubali kuwa mgeni rasmi na kuja tarafa ya Girango kuja kuzindua zoezi hili la utoaji wa chakula kwa wanafunzi. Lakini pia nimshukuru sana kwa maelekezo na maoni ambayo ameyatoa kwa wazazi, kwetu sisi ambao ni watumishi, juu ya usimamizi na uhamasishaji wa chakula kwa wanafunzi mashuleni. Ni kweli kabisa kwamba mwanafunzi anapopata chakula, kwetu sisi walimu unamfanya mwanafunzi ahudhurie darasani, lakini pia unamfanya mwanafunzi kuwa attention darasani anapokuwa anasikiliza kwa umakini, lakini pia hata kuboresha lishe, kuboresha afya ya wanafunzi wetu. Nipende kuwashukuru watumishi wote wa tarafa ya Girango na hasa watumishi wa kata hii ya Kitembe kwa moyo wao, wametupokea, wamefanya maandalizi mazuri, lakini pia wao wameweza kuwalisha wanafunzi 700. Wameweza kutoa gharama zao, pesa zao, chakula chao ambacho tunachokiona leo ambacho amekizindua Mheshimiwa mgeni rasmi, wamechanga walimu wakuu wa kata hii ya Kitembe. Kwa hiyo ni moyo ambao ni wa dhati, ni moyo ambao ni wa upendo. Kwa hiyo kupitia hili niombe jamii ya kata hii ya Kitembe, lakini pia tarafa ya Girango kwa ujumla na halmashauri ya Rorya kwa ujumla, wazazi, wananchi na wadau mbalimbali kuweza kuitikia zoezi hili ili basi tuweze kuinua ufaulu katika shule zetu, lakini pia na halmashauri kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Doris Morris. Mimi kama mzazi nimekuja kuhudhuria hii hafla ya kampeni ya uzinduzi wa kampeni ya chakula mashuleni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ametufahamisha kwamba ni muhimu wazazi kuchangia chakula mashuleni ili tuweze kuongeza ufaulu wa watoto wetu mashuleni, kwa sababu watoto wengi wana changamoto ya kutoka mbali, wanashindwa kuhudhuria masomo au vipindi kwa wakati. Na wazazi vile vile hili swala tumelipokea, inatubidi tuzidi kuchangia chakula mashuleni.